Moffat Ngwabi mwenye umri wa miaka 88 anaishi eneo la Kinoo nje ya Nairobi. Ni mmoja wa wazee watatu tu walio hai wa jamii ya Shona waliofika Kenya na kukutana na rais wa kwanza Jomo Kenyatta miaka ya 60.
Jomo Kenyatta aliwaambia wazee muende nchi yote ya Kenya muhubiri mpaka kwa Mamasai. Hawezi kufanya biashara ya kuwa upatie chakula, ni ngumu. Unatengeneza kitu unauza, pengine ukikutana na serikali unafungwa.
Licha ya kukutana na Kenyatta na kupata ruhusa yake kuanzisha kanisa, Washona hawakuweza kusajiliwa. Katiba ya kwanza ya nchi baada ya kupata uhuru haikuruhusu watu wasio wa asili ya Kenya kusajiliwa kama raia. Hadi sasa hakuna kilichobadilika. Moffat, watoto wake 7, wajukuu 9 na vitukuu 2, wote waliozaliwa Kenya, bado hawana vitambulisho. Hawajawahi kuwa na haki ya kuwa raia wa Kenya.
Uyasebenza? Ye, ngiyasebenza. Usebenzani?
Wanaume wa jamii ya Shona hufanya ufundi wa mbao na kazi za ujenzi na kazi zinginezo ambazo hazihitaji vitambulisho ili kujikimu. Wanawake nao hushona vikapu. Sifa za watu hawa wa jamii ya Shona sio tu za ufundi wao na ustadi wa kushona vikapu, bali pia dini yao. Kizazi cha kwanza kilikuja Kenya kuwasaidia raia wa Uingereza kueneza Injili ya Ukristo, na dini yao ni kitu walichoshikilia sana. Jamii ya Shona imeishi Kenya kwa zaidi ya miaka 60 na kanisa hili ndilo rasilimali ya pekee wanayomiliki. Kila siku wanafanya maombi hapa mara tatu, matumaini yao yakiwa ombi lao la kutambulika kama Wakenya litasikika. Shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia wakimbizi UNHCR limetangaza kuwa linaweka mikakati ya kumaliza visa vya watu kukosa uraia dunia nzima kabla ya mwaka 2024.
We're trying to raise the profile vis-à-vis the
Tunajaribu kuzungumza na serikali ya Kenya, kusimulia hali yao na kujua idadi yao kamili ni ngapi na walikuja vipi na changamoto zao ili kuwapa suluhisho.
Kenyan government a way out.
Kurejea Zimbabwe sio suluhisho kwao. Wanasema waliojaribu walirudishwa Kenya na serikali ya Zimbabwe. Juhudi zetu za kupata maoni kutoka kwa Wizara ya Uhamiaji hazikufua dafu. Mercy Juma, BBC, Nairobi.